Ni Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Hii leo ikiwa ni Juvyo maalum kabisa kutokea Paje Zanzibar, tukilitupia macho kiundani kabisa tamasha kubwa la Kizimkazi lililohitimishwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tamasha la Kizimkazi oye!
Katika hotuba yake wakati wa kufunga rasmi tamasha hilo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametaja miradi kadha wa kadha iliyotekelezwa na kuzinduliwa na hatua mbalimbali zilizopigwa katika kuleta maendeleo kwa jamii.
Ndugu zangu, katika tamasha hili kama nilivyosema, jinsi tamasha linavyokuwa ndivyo shughuli za kiuchumi na kijamii zinavyokuwa. Katika tamasha hili la mwaka huu, kama ilivyoelezwa, tumeweka mawe ya msingi na kuzindua miradi kadhaa kama hivi ifuatavyo. Katika sekta ya elimu tumeweza kuzindua skuli ya Kizimkazi msingi ambayo kwa kweli skuli ile imejengwa mwaka 1910, ina umri wa miaka 100 na ilifanyiwa marekebisho hapo katikati, ukarabati, lakini mara hii TASAF wamejitolea kuifanyia ukarabati yote, na tunashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa na TASAF. Lakini pamoja nao, ndani ya eneo lile lile kuna shule nzuri ya maandalizi iliyojengwa mwaka jana na benki ya NBC, na yenyewe nayo imeng'arishwa na iko katika hali nzuri. Lakini katika kijiji cha Muyuni na kwenyewe kuna madarasa 6 ambayo yamefanyiwa ukarabati mkubwa na benki ya watu wa Zanzibar. Tunawashukuru sana benki ya watu wa Zanzibar. Lakini pia kumejengwa holi la mitihani pale Muyuni Sekondari ambao ni mchango wa benki ya Azania. Tunawashukuru sana Azania. MIFU kwa kushirikiana na washirika wao Equity Foundation, Vodacom Foundation, UCSAF wamefanya makubwa kwenye elimu. Kama alivyosema mwenyekiti hapa, wamedhamiria kuondosha zero ndani ya mkoa huu hasa kwa matokeo ya kidato cha 4, na kwa mwaka huu wamefanikiwa vizuri.
Tamasha la Kizimkazi limetoa fursa nyingi kwa vijana, ikiwemo vijana wenye vipaji kupata nafasi ya kuonesha vipaji vyao kupitia mpango maalum wa Samia Talent Search.
Kulikuwa na Samia Talent Search na tumepata timu kubwa zaidi kutokea hapa hapa. Ngoja tuwalete mwanawani sasa hivi hapa hapa. Walioshinda kwenye ile Samia Talent Search waweze kuja hapa. Walete mwanawani, walete, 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 walete.
Toa shaka na wasiwasi moyoni, toa shaka na wasiwasi moyoni, kuepuka hilo haliwezekani, takulinda leo na kesho peponi. Toa shaka wasiwasi moyoni, toa shaka na wasiwasi moyoni.
Viongozi na wananchi mbalimbali wameelezea umuhimu wa tamasha hili na kupongeza jitihada za Rais Samia kulifanya tamasha hili kuwa kubwa mwaka hadi mwaka.
Tamasha hili ni nzuri kwa mwaka huu, limetia fora. Nadhani hata mwakani litazidi zaidi. Mimi sina kusema kwamba kimepungua ama kimezidi, kwa sababu ilivyoanza haikuwa hivi. Kwa mimi napongeza tamasha hili ni nzuri, nawapongeza wanakamati, lakini nawapongeza kamati ya siasa ya mkoa ili kuweza kufanikisha na kuhamasisha wana CCM na vijana wetu wa CCM, vijana wetu wa class band ya CCM wameweza kufurahia kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia napongeza kwa serikali ya Zanzibar, kwa rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya, naye alifanya uzinduzi, tamasha ilipendeza zaidi tarehe 26. Mimi nawapongeza wote sana. Ila ikifika mwakani wenyewe mtaona mambo yanazidi kubadilika.
Kwa kweli tamasha hili limeleta faraja, limeleta mshikamano, mashirikiano na kuweza kujijua sisi tunatakiwa tuthamini tulikotoka. Kwa kweli Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amefanya jambo muhimu na la msingi kwa jamii yote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu sote tukua kama viongozi tunatakiwa tushirikiane na kila mmoja ana thamani katika nchi hii. Kwa hiyo ameonyesha kwamba kumbe inawezekana, sio tu Kizimkazi, lakini sasa hivi umeona ameenda hata maeneo mengine ambayo ya kusini. Paje, leo tuko Paje uzinduzi na hii ufungaji. Kwa hiyo tumeona kwamba na watu wametoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na tumeona mbali ya Tanzania wageni mbalimbali. Hili ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya utalii, watalii mbalimbali, kila mmoja anajua kama kuna Kizimkazi Day. Kwa hiyo hii ni kuenzi utamaduni wa Mzanzibari, utamaduni wa Kizimkazi. Kwa muda mrefu utaona kwamba tunavifahamu hivi vitu, lakini unajua kutukusanyisha pamoja kama Wazanzibari wa Tanzania kwamba kumbe tuna makabila tofauti, yani tuna maeneo tofauti ambayo tunatakiwa na sisi tujivunie.
Sisi kama wazee pale tuna appreciate mambo kama haya ya matamasha, kwa sababu matamasha yanajumlisha watu wengi na yanaleta maendeleo. Bila matamasha watu wengine wanakuwa hawakujuini wala mikoa haijifungui kama inavyofunguka, kama ilivyofunguka Tanzania. Tamasha hili limetuvutia sana kwa sababu limeleta maendeleo makubwa sana katika kijiji cha Kizimkazi na vijiji vya jirani. Limesaidia kuboresha mashule yetu na miradi mingine kama ya hospitali pale Kizimkazi, na kwa vijana inasaidia sana kwa sababu wataanza kuelimika jinsi wazee wao wanavyokusanyika na wanavyosherehekea mambo ya utamaduni.
Ni tamati ya Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo, na hii leo imekuwa ni Juvyo maalum kabisa ya kulitupia macho kiundani tamasha kubwa la Kizimkazi lililofanyika Paje, Zanzibar.